Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujibiwa siku ya leo mara baada ya klabu ya soka ya Yanga Sports Club kuonyesha mkataba ambao mchezaji Yusuf Kagoma aliweza kuusaini, ambapo ikumbukwe kupitia mwanasheria wa klabu ya soka Yanga siku ya leo ameweza kuzungumzia kuhusiana na sakata la mchezaji Yusuf Kagoma sambamba na klabu ya soka Yanga Sports Club, ambapo inafahamika kwamba mchezaji kwa mujibu ni kwamba tarehe 4 mwezi Machi 2024 aliweza kusaini mkataba wa kuitumikia klabu ya soka ya Yanga. Sasa habari kufikie ni kwamba meneja habari wa kikosi chekundu wa Msimbazi Ahmed Ali ameweza kusema kwamba Yusuf Kagoma ni mchezaji halali wa klabu ya soka ya Simba kwa sababu Simba walimnunua kutokea katika klabu ya soka ya Singida Fountain Gate, na kama wanamtaka Kagoma basi wamsubirie baada ya miaka 10 plus ndipo ambapo watakapomsajili. Kwa sasa Kagoma ni mchezaji halali wa klabu ya soka ya Simba, ambapo kwa sasa TFF wao bado hawajaweza kusema neno lolote kuhusiana na sakata.